Naam, naibu inspekta wa polisi Eliud Lagat amesema baadhi ya watu wanaochochea machafuko baina ya jamii mbili katika eneo la Tana River watakamatwa hivi karibuni na kufikishwa mahakamani. Akitoa kauli hiyo saa chache baada ya watu 6 kuuawa siku ya Alhamis, huku idadi ya watu waliofariki ikifika watu 14. Lagat akisema tayari maafisa wa ulinzi katika ukanda wa pwani wako katika hatua za mwisho za kuwanasa washukiwa hao. Alizungumza hayo baada ya kufanya mkutano wa faragha na makamanda wote wa polisi katika kaunti ya Nairobi kujadili uimarishaji wa usalama wa jiji na kutathmini utendakazi wa polisi.
I am aware that the Provincial Security Committee from the Coast region are currently holding meetings and trying to resolve that issue. But in the fullness of time, we will be able, even we are closing in to the suspects that are inciting wananchi in that particular area. Otherwise, I want to ask the people of Tana River, and particularly those the two clans that are warring, that it's important that they keep peace. But for those people who are causing those clashes, I can assure you that we are going to arraign them in court and face the full law.
Naam, shughuli za uchukuzi.